Sasa subiri taratibu, niangalie huku huku huku.
Changanya, changanya, yani changanya.
Ah, sawa. Ah, hivi au sio? Basi namshukuru Mungu. Kwanza kabisa, ngoja kwanza wanaume waondoke hao.
Mzee mwenzangu, sorry kidogo, naomba nikupishe.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Tumeufunga mwaka 2023 kwa kishindo kikubwa, na ndio kitu ambacho wanachama wetu, mashabiki wetu, wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans walikuja hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex na walikuwa majumbani wakifuatilia mchezo huu live kwa ajili ya kupata burudani hii. Tumeufunga mwaka 2023 kwa 5G. Na niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, lengo letu leo lilikuwa ni kupata goli 10, ndio lilikuwa lengo letu. Lakini wakati tumekwenda vyumbani tukaenda kuwakumbusha wachezaji kama tunashindwa kuwathamini Jamhuri kwa jezi walizovaa, tutamthamini nani? Kwa hiyo niwaambie Jamhuri, yoyote aliyewashauri wavae jezi za njano leo amewaokoa na msiba mzito kweli kweli. Tulikuwa tupige goli 10, lakini tulivyoenda half time tukajiuliza hizi jezi zinatukumbusha na sisi kwamba hii ni rangi ya peponi. Kwa hiyo tuwaache kidogo, tucheze sasa mpira wa burudani, tusiongeze goli lingine. Na mlikuwa mnaona pale alikuwa anafika ngushi kidogo anarudisha nyuma. Tulikubaliana zisiongezeke. Huu mnara ufungiwe kwenye 5G. Kwa ndugu zangu wa Jamhuri, watuwie radhi, lakini aliyewashauri wavae jezi za njano amewaokoa na matatizo makubwa sana.
Sawa, msemaji wetu.
Tumeufunga huu mwaka kwa kishindo, na nawaambia jinsi tulivyoufunga mwaka kwa ule mnara ambao ulikuwa unasimama Tanzania bara, tumekuja kuusimamisha hapa visiwani siku ya mwisho wa mwaka. Ndivyo tutavyokwenda kuufungua mwaka. Yaani katika hizi timu mbili zinazofuatia mbele, kati ya umeona kuna hawa watu wanatoka Sudani, sijui Sudani gani? Jamus, kina Jamus. Jamus nimewaona hapa. Bingwa wao kule ndo Zalan alipigwa za kutosha. Nimewaona Jamus. Kama mnazungumza Kiarabu kawaambieni Jamus. Wananchi wanataka kuzindua mnara mwingine visiwani. Sio mnara tena wa 5G, kuna mnara tunataka tuuzindue visiwani. Kwa hiyo fikisheni ujumbe kwa Jamus. Tunawasubiri hapa. Hakuna kiumbe kitakachokatiza mbele hapa Januari hii kikatoka salama. Kwa hiyo tumekuwa na siku nzuri sana, mechi nzuri, na naamini wananchi wameenjoy sana siku ya leo.
Mgeni ametambulishwa, mgeni mwenyeji Augustine Okra.
Yes.
Nataka utuambie story hapa.
Malizia Magic Man.
Magic Man, tupe hii story, tupe hii story ilivyokuwa na namna ambavyo klabu Yanga ametambulisha jembe jipya kabisa.
Okra Magic. Unataka historia yote sasa.
Hata kwa ufupi na kwa taushishwi kidogo.
Nikajua nianze Okra alizaliwa wapi, alisoma shule ya msingi wapi, mkewe ni nani? Unataka kwa ufupi kidogo. Najua yote. Yes, mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wote. Ukishakuwa mwenyekiti lazima usajili uperuzi wote. Hapa naweza nikakwambia hadi Okra ex wake alikuwa nani kabla hajaoa. Naweza kukueleza hiyo. Wewe unajua Kumasi?
Hapa fahamu.
Sasa kule Kumasi kuna nyumba moja hoteli tuliofikia kwa nyuma hapa. Ndio ex wake Okra anakaa. Na siku tunawaambia tunamchukua Okra alikuwa analia sana. Ana miss, alikuwa anamuona jirani jirani pale. Kabla tunamchukua tunampeleka nyumbani. Bwana, leo tumemshusha hapa Magic Man. Okra Magic. Mchezaji wa daraja la juu kabisa. Nataka niwaweke sawa ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi Ali Shaban Kamwe ni mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira miguu barani Afrika. Lakini pia faida yangu nyingine, mimi nimesomea mpira, mimi ni kocha. Kwa hiyo nimesomea uandishi wa habari, nimesomea pia na ukocha. Ninachowaambia hapa, anazungumza mtu anayejua mpira. Kama kuna usajili bora Young Africans tumefanya katika hii misimu mitatu mfululizo, basi huu ni miongoni mwa hizo sajili bora kufanyika. Augustine Okra. Nimepita mitandaoni, nimesoma maoni ya watu, nimesoma maoni ya wachambuzi na nimefurahi mno wachambuzi mmekuwa wa kwanza kuja front. Sababu baadaye msije mkakaa na maneno yenu. Yaani kila aliyeandika leo nime screenshot tap. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, nitakumbusha kila mtu, wewe ulisema hivi na hivi tap, wewe na hivi tap. Nawaambia kama kuna usajili bora miongoni mwao umefanywa na Engineer Hersi Said ni huu wa Augustine Okra. Huyu mtu ana kipaji kikubwa kweli kweli. Huyu mtu ana speed, ana nguvu, huyu mtu anapiga miguu yote effective, yani anapiga kwa usahihi. Huyu mtu anaweza kupiga set pieces. Huyu mtu anaweza kufanya kila kitu ndani ya kiwanja. Tumemchukua Young Africans, amekuja leo hii. Huyu mchezaji niliwaambia ni mgeni mwenyeji. Ni mwenyeji kwa sababu nyie mnamjua huyu mtu. Na huyu Okra nimeona wachambuzi mlivyochambua, na niwaambie kama walivyosema wahenga, msilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Sisi tunaweza kuelezea mengi kuhusu Okrah, lakini kwa nini tufanye hivyo? Tumefunga midomo yetu, tumemwambia Okrah, nenda kazungumze kwa mguu wako.
Safi sana.
Watu wanataka kuona kutoka kwako ni wewe ukijibu maswali yao wote kwa kutumia miguu yako. Funga kinywa chako. Okrah akitaka kusimulia aliyopitia nchi hii, anaweza kulia machozi dumu zima likajaa kabisa, na mkaenda kumwaga mkaeta lingine. Kapitia madhila mazito sana ule mtoto. Kapitia madhila mazito sana ule mtoto nchi hii. Kama anaamua kusimulia, nawaambia akilia hapa nageuka bahari, tunaogelea wote hapa. Lakini ule mtoto ni mtoto ambaye kafundishwa dini, anasali, anamwogopa Mwenyezi Mungu, amefunga mdomo wake. Na tumemwambia sisi Yanga, tabia yetu, desturi yetu, hatutaki uzungumze. Funga kinywa chako baba, utakwenda kuzungumza kwa miguu yako. Mungu alikupa kipaji, alikiweka wapi? Mimi Ally Kamwe kipaji nimewekewa mdomoni, wewe kipaji umewekewa mguuni. Nenda kakitumie kipaji chako uzungumze. Mimi ningefanyiwa aliyofanyiwa Okrah, kesho nipo zangu bandarini pale, nimewaita wote yenye nazungumza. Mimi sina kipaji cha mdomo, ningewaita wote. Mimi na friji yangu ishakufa compressor zamani, ningezungumza yote aliyofanyiwa. Lakini kwa sababu yeye kipaji chake ni mpira wa miguu, tumemwambia, alikuwa ana masikitiko, tukamwambia Okrah, nenda kazungumze kwa miguu yako, funga kinywa chako.
Kwa miguu safi sana.
Mashabiki, wanachama wanasubiri majibu kwenye pitch. Bas.
Ana baya Okrah, ana baya Okrah.
Tutarajie labda vyuma vingine kushuka sasa.
Hilo swali nilouliza nimemuuliza pia rais wa Yanga, na leo nilikuwa na vice president nimemuuliza hapa. Tumefunga? Ili mimi nikawaambie watu bana, huu ndio usajili wa mwisho, tumefunga? Wakaniangalia jicho moja hivi, jicho fulani la ile, wewe hujui kitu wewe. Unajua ile? Akaniangalia Arafati hivi. Kwani wewe unaonaje? Nikaambia nasikia sikia maoni wananchi wanasema. Akaniambia sasa sikiliza. Kamalizane na Okrah. Alafu nitakupa taarifa nyingine kubwa. Ehe, kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa uhakika kabisa, nimeambiwa niongee kwa kujiamini. Huu sio usajili wa mwisho. Bado kuna mashine nyingine inakuja, mashine ambayo ina level ya kusaga na kukoboa wakati mmoja. Yaani unaingiza mahindi hapo hapo inasaga na kukoboa, afu unatoa unaenda kupika ugali. Inakuja hiyo ndugu yangu. Na huyo mtu anayekuja nimemuuliza pale Vice President, ni beki? Hii niandae maneno, akaniambia hapana. Huu ni mtu ambaye watakaokaa nyuma ya magoli watafurahi sana huku mashabiki. Atakayekaa mbele kwenye nyavu, yani nyavu mstari, atakayesimama pale. Kuna mtu tulipigwa tano akapotea wiki tatu, sio mwezi mitatu akapotea haonekani. Kuna mtu alipigwa tano akaumwa mwili mzima.
Akapotea.
Yaani aliumia mwili mzima. Mechi imeisha, anashikwa sikio anaumia, shikwa anaumia, shikwa wapi anaumia, akapotea miezi mitatu. Sasa mashine inayokuja natamani kweli, yani natamani kweli mechi ya hapa mashine ile ishawahi, alafu maka hapa si yule bwana si hayupo, yule alikula tano yuko yule mwingine, tamani kweli na yeye aonje zile, ili wakaa kambini wasichekane. Yaani akaa hapa kijana Morogoro, akae na huyo kijana wa wapi huyo? Moroko yule wapi yule? Wakae wasimuliane. Wewe ulichukua ngapi tano? Wewe umechukua saba. Kwa hivyo natamani sana neno litimie hilo.
Ali, lengo la utambulisho ilikuwa ni kufunika show ya Diamond Platnumz.
Kabisa.
Ukiangalia tathmini kidogo tu kwa dakika chache.
Tathmini sifanyi mimi, tathmini wanafanya waliotazama, si ndio bwana? Huo ndio uhalisia. Tathmini sifanyi mimi, nimepika mwenyewe. Chakula kinaenda kusifiwa na walaji, sio mimi, si ndio bwana? Utambulisho wa leo, huyu mtu anaitwa nani? Okrah Magic. Tumetumia magic kumtambulisha huyu mchezaji. Haijawahi kutokea barani Afrika kote.
Kabisa.
Tumemtrain huyu mchezaji na ameweza kuvaa uhusika wa magician na watu wameenjoy hapa. Kwa tathmini mtafanya nyie ndugu zangu, mtafanya tathmini, mtaniletea ripoti yenu. Ofisi zangu ziko wazi na ofisi ndogo hapa Zanzibar, mtaniletea hapa ripoti zenu.
Shatoka, tumefunika baba.
Ofisi ndogo zipo kama afu leo si ndio tarehe 31 leo.
Mchezano mu.
Kuna mtu mmoja kaniambia amenialika hapa. Kuna mtu mmoja ameshatoweka. Ameniambia tunaenda si Kendwa. Kendwa ndo wapi?
Kaka
Sijawahi kufika, ndo kaniambia hapa twende Kendwa.
Twende Kizimkazi.
Kaambia wewe subiri malize kuongea na watu. Sasa wewe usiniojoji sana.
Ni mpango wa kando, nataka tujue.
Mwananchi huyo. Swali lingine afu Jeni.
Ally Kamwe, wewe umekuja na suti na kanzu ya ubingwa.
Kwa nini?
Tumeona tunaanza kuja na suti hapa kisiwani.
Ndugu yangu bwana, ndugu yangu. Kila siku maswali yake ni hayo hayo. Sheikh, mimi nimevaa medali ya ligi nikiwa na jezi ya Yanga. Nimevaa medali ya swali kwanza huko. Medali ya kombe la Azam Sports Federation nikiwa na jezi yangu ya Yanga. Tumesafiri mpaka Algeria, nikavaa medali ya CAF. Mimi na ulimbukeni ndugu yangu, leo ikija medali tena nianze kuweweseka tena kama kuka chinjwa. Nini? Mimi sina ulimbukeni huo kaka, nimekuja.